Masiku machache tu yaliyopita tulikuwa tumo ndani ya maandalizi ya kuingojea Ramadhani na kuipokea. Mara tu Ramadhani ile imetuacha na tumeiacha. Maanake kutuacha huko na kuiacha, tumekwisha sogelea kaburi kwa mwaka mzima. Kama tulikuwa tuna miaka kadhaa, mwaka mmoja tumeondolewa katika maisha. Ndugu zangu, ni furaha kubwa kwa yule ambaye alimuelekea Mola wake vizuri kwa Ramadhani kuja, akaswali vizuri na qiyamu laili na kufunga vizuri, akaelekea kwa Allah mia kwa mia. Kwake ni pongezi, na Allah ameahidi kumpokea kila anayerudi kwake kutubia kwa makosa yake yaliyopita. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika hao. Na itakuwa ni hasara kubwa ndugu zangu, tayari ni hasara kwa yule ambaye Ramadhani ilikuja mpaka ikaondoka, hakurudi kwa Mola wake kutafuta msamaha. Allah usituweke katika kundi hilo. Tunawajibika ndugu zangu kushukuru sana, kumshukuru Allah kwa mpangilio huu aliotuwekea kwa hikma zake, kutuwekea mwezi mzima wa Ramadhani uwe ni wa mazoezi, kuzipa mazoezi nafsi na kuzikumbusha namna ya ibada na taratibu zile ambazo Allah anatutaka tuishi siku zote. Yaani ule utaratibu Allah anaotutaka tuishi siku zote, tukiwa tunausahau, akatuwekea mwezi mzima una mazoezi ya taratibu ile tunayotakiwa tuishi. Alhamdulillah kwa mazoezi hayo. Hayo ndio tunayotakiwa tuishi nayo mwaka mzima. Mazoezi hayo ndani yake kuna msisitizo wa kupewa mazoezi ya uaminifu, ukweli na ukarimu. Kwani Allah akaandaa maandalizi ya kuthibitisha hilo la ukweli, uaminifu na ukarimu, akaandaa mazingira ya kwamba saumu haipokewi bila ya vitu hivyo kuwepo. Kwa hiyo kila mmoja akawa na tahadhari kubwa, saumu yangu ili ipokewe, uaminifu, ukweli na ukarimu viwe vimo katika hii saumu ili saumu ipokewe. Kwa hiyo mazoezi haya mwezi mzima, ili Ramadhani ikiisha mtu awe ameondoka na kitu. Na utakuja kuona kwenye hadithi moja tu kwa mfano, pamoja na kwamba ziko nyingi, hebu angalia Mtume alipoulizwa, hivi muumini anaweza kuwa bakhili? Mtume aliitikia tu, anaweza kuwa bakhili, anaweza akawa bado ni muumini. Alipoulizwa ayakunu almu'minu jabanan, ya pili akaulizwa tena, muumini anaweza kuwa mwoga? Akaitikia ndio, inawezekana. Yani bado akawa ni muumini, lakini akawa bado mwoga mwoga. Lakini alipoulizwa ayakunu almu'minu kadhaban, akasema la, tena kwa msisitizo la. Muumini anaweza kuwa mwongo? Akasema haiwezekani. Angalia msisitizo uliokuwa pale kwenye haiwezekani kuwa mwongo, utakuta Ramadhani ilivyokaa inaonyesha tukio lililoko hapa, kwa sababu ukweli, uaminifu na ukarimu vinapatikana ndani ya tukio hili. Muumini asiwe muongo, muumini awe mkweli. Kwenye hilo muumini haiwezekani akawa muongo. Ikaandaliwa siamu, kufunga, halafu kuwe kuna uongo ndani yake? Hakuna. Man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Mtume akasema yule ambaye hatoacha uzushi wa mambo kwenye mazungumzo yake au uzushi wa maisha yake, uongo uongo wa kitapeli tapeli ndio uzushi wa maisha huo. Mungu hana shida yeye kuacha chakula chake na kinywaji chake. Ramadhani ikatulea hivyo. Haya ndio aliyokuwa anayataka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo yanayopatikana kwenye kauli ya Allah, la'allakum tattaqun, huenda mkawa wacha Mungu, manake mkafuata utaratibu huu wa maisha kwenye aya ya siamu. Ikawa namna hiyo. Sasa kipimo kiko sasa kwenye maisha yetu baada ya Ramadhani kuona imekuwaje.